Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, tuko kwa ofisi ya Dr. Mbarali ambaye yeye ndiye waziri wa elimu katika Mombasa County, na pia tumejumuika hapa na Amir Ghalib ambaye ni director kwa upande wa elimu, na niko hapa kwa minajili ya kuja kuulizia kuhusu suala zima la Musabaqatul Quran ambao umeandaliwa na Mombasa County. Watazamaji wetu wapendwa wataka kujua yani maandalizi yake ni vipi inshallah.
Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Kama alivyotangulia Lakh Abu Shuraim, tumeandaa musabaka kama huu. Hii itakuwa ni second edition yetu ambayo kwamba inasimamiwa na His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Takriban mchujo tushamaliza, na siku ya Jumatano wiki hii ambayo kwamba itakuwa tarehe 19 asubuhi takriban saa 1 kamili geti zetu itakuwa zimefunguliwa, na tumetarajia kwamba au tunatarajia tutakuwa na wageni wengi sana wakiwemo maambassadors, magovernors kutoka takriban 47 counties. Tunatarajia pia mashehe mbalimbali wa nchi yetu ya Kenya na kutoka nje ya nchi watahudhuria musabaka kama huu. Wanafunzi ambao kwamba ni international students tayari tushawapata kutoka Somalia, Djibouti, kuna kutoka Burundi, Uganda, Dar es Salaam na Zanzibar pamoja na Ethiopia. Hao watakuwa wanashindana na wanafunzi wetu wa Kenya katika 30 juzuu. Tunatarajia sisi Mombasa County this time round tutaweka rekodi kama vile wenzetu wa Tanzania walivyoweka rekodi hivi majana katika ule musabaka wao, na sisi katika kusherehekea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Twaomba watu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumatano tarehe 19 Serani Mbaraki Sports Club, ambao kwamba kutakuwa na volunteers wetu parking, watu watakuwa wanaelekeza watapaki magari yao ya wapi, na tunapanga arrangement pia kwa upande wetu pia sisi tukicoordinate na Alakh Al-Fadhil Ustadh Obo. Kuna watu ambao kwamba tutaferi na hizi kampuni ambazo kwamba zitakuwa zimejitolea kuleta watu katika uwanja. Makampuni tofauti tofauti yamejitolea katika kusaidia musabaka kama huu, au tutasema tuna sponsors wetu ambao kwamba mabango zao zitakuwa zinaonekana pale wakishirikiana na ofisi yake His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Mshindi wa kwanza tumeweka Hajj package ya mwanamke na mwanamume, huo ndio itakuwa zawadi ya mshindi wa kwanza. Na mshindi wa pili tumeweka package ya Umra. Mshindi wa tatu atapewa pesa taslimu. Ombi letu siku ya Jumatano tujitokezeni kwa wingi katika kuwasikiliza watoto wetu wakishindana na watoto ambao kwamba wametoka nje ya nchi katika musabaka kama huu.
Naona katika mazungumzo yako Daktari bado hujataja mgeni wa heshima.
Sisi kwanza tunamtarajia mgeni wa heshima wetu kama tulivyotangulia kusema katika video zetu za kwanza ni Mufti Menki, na bado hatujapata ile confirmation kamili ya kuhudhuria kwake, lakini viongozi wa kiserikali, Mheshimiwa Aden Duale tunamtarajia kwamba atakuwa na sisi. CS wetu Ali Hassan Joho tunamtarajia atakuwa katika kongamano kama lile, na wageni mashuhuri governors mbalimbali ambao kwamba maambassadors akiwemo ambassador wa Somalia ameshakuwa confirm, ambassador wa Saudi ameshakuwa confirm kwamba atahudhuria musabaka kama huu. Tunatarajia bado sasa hivi tunapokea simu nyingi kwa wale wageni mashuhuri ambao kwamba mbali na mashehe wetu ambao kwamba tumewalika Kishki Nuruddin Kishki, Asman Maalim pia tumewalika katika kongamano kama hili.
Ombi langu inshallah kupitia kwako labda uendelee kuzungumza na serikali ya kaunti kupitia governor ya kwamba tuangalieni tena hata kama ni kongamano moja tukitoka Ramadhani Eid, kongamano la jambo lolote ambalo kwamba la kidini kama hili inshallah.
Mimi mwenyewe kama waziri ilikuwa tunafikiria kufanya kongamano kama hili, lakini tukaliita ni kongamano la walimu wetu wanaofundisha katika hizi madaris zetu za Kiislamu au madaris ahlia, na tunapanga mipango upande wetu wa department. Ni zile budgets tayari ilikuwa tushaanza kutengeneza na request, tunasubiri tu migao ikiwa itaweza kupatikana, basi tutaandaa kongamano kama hili. Kwa lugha nyingine sitaliita kongamano, nitaita training ya hawa walimu Ambao kwamba tumespecify at least 3 days watakuwa pale na kila kitu kitasimamiwa na county. Mbali na hapo, tuko mbioni kutengeneza bill. Ile bill yenyewe itatusaidia sisi kuangalia swala zima la namna gani walimu wataweza kusaidika na mambo ya mishahara ya madrasa. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amir Ghalib Abdullah, mimi ni director upande wa education, na alhamdulillah kama waziri alivyotangulia kusema, hii ni second edition ya Quran competition ambayo His Excellency the Governor of Mombasa ndiyo ambaye amesponsor, na alhamdulillah mpaka sasa tunaendelea vizuri. Jambo ambalo nataka kuongezea, labda kulikuwa na michujo ambayo tayari yalikuwa yamefanyika. Sasa hawa ambao wanakuja katika hii ni final, ni wale the best ambao tumepata katika yale michujo ambao ni 30 juzuz. So tutakuja inshallah tuangalie wale final, wale ambao takuwa ndio final from every, kuna countries zingine I think 4 ambao pia zitatujoin. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ataitia taufik na Ramadhani hii inshallah muje kwa wingi. Wabillahi taufik. Shukran.
Basi mimi nitaendelea tu kuwahimiza ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tumiminikeni kwa wingi tuweze kuujaza uwanja na hata watu wawe wengi mpaka nje ya uwanja, kwa sababu tumezoea kuona makongamano maovu yakijaa. Kwa hivyo wakati tunapoona makongamano kama haya mazuri, basi tuwe ni wenye kuyashajiisha na kuyapa nguvu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.